Neno safi ambao umetubariki nao mchana wa leo. Ombi letu kwamba Bwana umesema kwamba mwanadamu yote hataishi kwa mkate bali ni kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa chako. Ombi letu kwamba asubuhi ya leo neno hili wacha ukaweze kuibariki kwa Bwana ikapate kuwa ya manufaa katika mioyo zetu kwa kutuongoza, kutujulisha ukuu wako, kutupa neema na hata kuweza kuleta wokovu. Naye simama Bwana, sistahili, lakini naomba Bwana neema yako ya kipekee na nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu, ili kwamba neno hili litakapoweza kuchanganua kulingana na mapenzi yako bado tutakushukuru. Asante Bwana kwa sababu najua umetenda. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba, na kila mmoja aseme amen and amen. So nataka kwa kifupi tuweze tu kutafakari juu ya somo letu la kwanza na la pili vile tulivyosoma, lakini kwa sasa mada yetu ya somo inasema si kila jambo gumu linamaanisha haliwezekani. Come on. Nimesemaje? Si kila jambo ambalo ni kigumu linamaanisha haiwezekani. Praise be to God. Ninakuchanganya bado? Ninaona mwingine anafinya jicho ni kama ana digest. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa kifupi namaanisha jambo gumu pia linawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ili tuweze kufahamu zaidi ni kwamba si mambo yote magumu hayawezekani, mengine yanawezekana. Praise be to God. Hard doesn't mean it is impossible. Praise be to God. Because we have seen God doing the impossible, doing things that are physically and scientifically proven to be impossible, but the Lord God was able to do that. Na hiyo tukaupata katika Injili ya Mtakatifu Luka mlango ule wa kwanza kuanzia mstari wa 26. Acha niisome. Neno la Mungu lasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari wa Daudi, na jina lake bikira huyu ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Maana yeye ni bikira. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu huyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabethi naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nataka turudie hili neno. Sema kwa kuwa, sema kwa sauti, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. We are turning the impossibilities into possible. God is turning impossibilities into possible things. Na hapa katika hadithi ambayo tumesoma tunafahamu vizuri, hapa ni wakati Yesu Kristo, Mama Mariamu alipokea mimba. Lakini kabla hiyo ukianza verses from verses 3 inakueleza kwamba kuna mtu anaitwa Zakaria, na Zakaria alikuwa amemuoa mama mmoja ambaye anaitwa Elizabeth. Na Elizabeth na Zakaria walikuwa, Elizabeth alijulikana kwamba alikuwa ni tasa na wamekaa muda mrefu pasipo kufanya nini? Kupata mtoto. Lakini hapa Mungu anamtuma malaika ambaye anaitwa Gabrieli, anawapelekea amini wakati Zakaria alipokuwa akihudumu katika zamu yake katika hekalu ya kufukiza uvumba. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamtokea akamweleza kwamba yeye amesikia maombi ya nani? Ya Zakaria, ya kwamba ataenda kupata mtoto na mtoto huyu atakuwa mtakatifu. Huyu mtoto atakuwa mwenye kubarikiwa. Lakini Zakaria kwa kutoamini kwake pia alishtuka na akasema, hii yawezekana kweli? Maana mimi na Elizabeth, alitumia neno kwamba sisi ni wakongwe. Najua mkongwe si mtu wa 40 years, si ndio? Na si 60, si ndio? Na si 70, na pengine 80 na kuendelea ama 100 na kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwamba walikuwa wakongwe, na alipoona hivyo akakosa kuamini. Lakini Mungu kwa sababu alitaka kutimiza neno lake kwamba lawezekana, ndiyo it is hard. Scientifically it is hard to prove kwamba mtu akiwa amepita miaka ya 45 na kuendelea, pengine 50, ambayo tunasema ni menopause. It is hard, ni ngumu kufanya nini? Kupata mtoto. Lakini hapa ndiyo ni ngumu kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu si ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu si ngumu, kwa Mungu inawezekana. Praise be God. Ndio maana Elizabeth amini, Mungu akamwambia Zakaria kwamba kwa sababu umekosa kuamini, kutii na kuweza kuamini, then nitakufanya wewe ukakue bubu, ukose kuzungumza mpaka mambo haya yatakapofanya nini? Yatakapobainika, utakapoyaona, wakati utakapoona Elizabeth pengine akikimbia na kutema mate, pengine akitapika, akipimwa kwamba ana mimba, ndipo utakapoweza kufanya nini? Kuzungumza. Then alipotoka kwa madhabahu, then akawa anaongea na ishara, watu wakamuona akasema kwamba huyu mtu ni kama ameona maono. Praise be God. Na ni kweli alikuwa ameona maono na alipambana na Mungu, na kwa sababu ya kutokuwa na imani na kutokubali ile jambo ambalo Mungu amemweleza, ilibidi Zakaria akakuwa bubu mpaka Elizabeth alipopata mimba. Bwana Yesu apewe sifa. Akapata mimba baada ya miezi 5, then huyu malaika tena akatumwa kwenda kuambia Mariamu na akamsalamia vizuri. Amen. Baada ya kumsalamia akamweleza kwamba usishtuke, maana ile salamu peke yake ilimfanya Mariamu kushtuka. Akasema, kwa nini amenisalamia na namna hii? Bwana Yesu apewe sifa. Ati wewe ni mama mwenye heri kuliko wengine.